Ni mwaka huu.
Mwaka huu, alafu the first single off the EP nitaitoa end of this month. Na nitaitoa na video pia. It's an Afro soul vibe, so look out for that. Yeah.
Umemshirikisha mtu yoyote?
No, solo.
Alone. Na kwenye EP watakuwa wasanii gani na wasanii gani humo ndani ambao umewashirikisha?
Yeah. Sitaki kuongea sana kuhusu hiyo, but with time you're gonna see.
Watanzania wamekupenda sana na wanatamani sana uwe Tanzania kwa ajili ya kufanya collab na nyimbo na nini. Vipi, umelifikiria hilo?
Yes, most definitely. Tayari niko na collab na Nandy, tusha shoot video, so it's just a matter of time kabla tuitoe. And aside from that, there's so many amazing talents. There's so much talent in Tanzania. Kuna watu wengi ambayo ningependa sana kufanya kazi nao. So yeah, look out for that.
Kama nani ambao unamtazamia sana tofauti na Nandy?
There's so much. There's so many. Nikianza kuwataja sahi, wapo wengi sana. For example, most of the talent that's here, I can see Rosary's here. She's doing amazing. Pia kuna Rayvanny, we just spoke about him earlier. He's somebody I'd love to work with. There's so much talent. So yeah.
Okay. Sa last time wakati umekuja Tanzania mambo yalikuwa mengi sana, wakakuona umeenda kwa baba mtoto wako, wakahoji vipi tena Tanasha, ina maana amerudiana na Nasibu ama ni nini kilikuwa kinaendelea?
No, hatujarudiana.
Yeah.
Yeah.
Kwenye issue za malezi pia ulionekana kama unaposti kuonekana kama wewe ndio unamhudumia sana mtoto.
Sorry? Yeah.
Yaani kwenye issue za malezi kwamba baba mtu,
Singependa kuongelea hayo mambo leo. Leo ningependa tuweke focus sana sana kwenye Nandy Festival. Tumekuja kwa ajili kumsupport Nandy. So yeah, that's the most important thing.
Lakini you guys you good. Mko poa kama parents na nini.
We're good. Everything's good. Everything's great.
Ulienda Nigeria?
Bye guys. No.